Huu ukitaka kuona kiongozi ambaye ako responsible kwa umri wangu huu, mimi niko na boma tatu. Niko na boma kule Nairobi, nikikuwa na kule Nairobi, nikikaa kule Nairobi, niko na nyumba kule nakaa. Hapa town nimejenga boma ambayo watu wakitaka kuniona wananiona. Kule inaitwa Maskan, sio? Kule Makunga, Shikomari, nimejenga boma kule ambapo nilizaliwa kule. Lakini kiongozi mgani huyu? Mahali alizaliwa Kabondi, hana nyumba. Mahali alizaliwa Kabondi, hana nyumba, na ako na miaka 59. Pale Harambee mahali anaishi ndio anajenga nyumba saa hii. Hata ukienda kwa madirisha yake ameweka carton box, ndio bado anajenga jenga, ati anaishi, ati anapiga plaster hapa akisongesha kiti hapa, anapiga plaster. Sasa huyu atakuwa gavana ya nani kweli? Amekuwa wapi? Amekuwa wapi? Wewe, huyo jamaa ajui shida za hapa chini, ajui shida za, hata ukimuuliza Bushiri iko wapi ajui, ukimuuliza Matioli iko wapi ajui, ukimuuliza Mungulu iko wapi ajui. Sasa watu wa Kakamega, mnataka kuacha kiongozi ambaye ameishi na nyinyi. Nimehangaika hapa wakati watu wanasumbuliwa, mumeona mimi ndio nilikuwa MCA, nilikuwa napigania wanabiashara, napigania watu wa chini, mpaka nafungwa kotini, nafungwa kwa sel.